Yes bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, hii ni Sports Mix Online. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini nikaribisha kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa umekwisha kuungana nasi kwa taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Sasa mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kumaliza ngwe yao ya kwanza kwa kuweza kupata ushindi ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo waliweza kuwabamiza Wydad Casablanca kwa jumla ya goli 1-0. Basi zamu ya wananchi Yanga imekwisha kuwadia, ambapo tunatambua ya kwamba wananchi Yanga wanakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo fainali, ikiwa ni mzunguko wa kwanza, ambapo mpaka hivi sasa basi wapo nchini Nigeria kwa ajili ya kupambana na klabu ya Rivers United, mchezo ambao wanakwenda kucheza majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Sasa wananchi Yanga wanasema ya kwamba wako imara kweli kweli kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huu, na kocha mkuu wa wananchi Yanga Coach Nasreddine Mohamed Nabi anasema ya kwamba amejiandaa vizuri na amejiandaa vilivyo kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huo, na kikosi kiko tayari, na amekwisha kusema ya kwamba ni wachezaji wachache ambao watakosekana kwenye mchezo huo, lakini golikipa DG Diarra kama kawaida atakuwa ni mlinzi kwenye milingoti mitatu, lakini pia ya Kibwana Shomari pamoja na Joyce Lomalisa wako vizuri kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi unafanyika vya kutosha, lakini Fiston Kalala Mayele kama ilivyozoeleka, mzee wa kutetema, atakuwepo ndani ya uwanja kuhakikisha basi wananchi Yanga wanaweza kupata ushindi kwenye mchezo wa kwanza wa robo fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utakuwa ni mgumu kweli kweli ndani ya nchi ya Nigeria. Unadhani ni wananchi Yanga watapata ushindi ama Rivers United ndio watakwenda kupata ushindi? Na ikumbukwe ya kwamba ahadi ya milioni 5 kila goli bado iko pale pale kama alivyokuwa ameahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe hakikisha unaungana nasi ili usipitwe na taarifa zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi.